Matokeo hayo umeyapokeaje? Maanake mlikuwa mnataja kushinda magoli mengi na leo 4G imesimama.
Cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, bila yeye nisingefika hapa. Na Mwenyezi Mungu huyo ndo amefanya tumekutana wote kwa pamoja. Kama nilivyoongea mechi iliyopita, tulishinda goli moja na nikazungumza kitu kimoja kwa mashabiki wote, nikasema jamani, hii ni game, na kama ni game bado kuna mechi nyingi za kucheza. Umeelewa? Mechi iliyopita nilishinda goli moja nikapata pointi 3. Mechi ya leo nimeshinda goli 4, nimeondoka na pointi 3. Kwa hiyo hii ni game, na kama ni game, mimi nimesema Yanga ni timu kubwa. Yanga kama ni timu kubwa, unavyoona umati wote, hatukujali siku gani, leo ni Jumatano, watu ni siku za makazi, lakini watu wameacha makazi yao wamekuja kusupport timu yao Dar es Salaam Young Africans. Hii ndio timu ambayo tuko naitaka. Nilisema kitu kimoja, siku zote unapocheza naye, unapocheza na mpinzani wako, kumbuka yule ni binadamu.
Yanga bingwa msimu huu.
Mwenyewe na nyama vile vile.
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo akiingia katika mfumo, mimi sichagui goli ngapi nafunga, nimefunga goli 4, amejitahidi, amepambana, lakini amecheza goli 4 na kama ni goli. Kwa hiyo yote kwa yote, naomba nizungumze kitu kimoja. Hii Yanga kama Yanga itabaki kuwa Yanga. Na ningependa yani ningependa wa ndugu wa
Yani
jamani, hey guys, hey, sawa, oa jamani, oa sawa, naomba sikilizeni kitu kimoja. Jamani, naomba msikie kitu kimoja, ndugu wa vyombo vya habari. Nasemaje? Sisi wana Yanga, mashabiki wote, umeona East Africa yote, umeelewa? Sisi timu yote tukutana na sisi. Ikija kinizamu, ni kinizamu. Ikija kama matokeo ya kutumwa, basi sisi tutamfunga kama inavyotakiwa. Hii ni Yanga, itabaki kuwa Yanga. Leo Pamba ni watani wangu, Pamba ni wanatoka Mwanza, wamekuja hapa Dar es Salaam, wamekuja kucheza na Dar es Salaam ya Africans. Yanga. Yanga!
Watu wanasema.